Kasaco TV, we make it happen.
Ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, so naitwa Ashanti Mama Brand aka Promoter. Kwa sikia leo nipo na Young Fisi. Tutaenda kupiga moja mbili tatu kuhusiana na mahusiano yake yeye na Anita Queen. Na tumesikia fununu kwamba Anita Queen ana ujauzito, ndio tunataka tuhakikishe kwa sikia leo ni kweli ana ujauzito. Jamaa letu hapa atatuambia. Mambo vipi?
Poa.
Salama upo?
Upo kabisa.
Mbona kama umepoa poa kulikoni?
Ndo hali yangu, wameshanizoea kwa hali.
Ndio hali yako ameshakuzoea kina nani?
Watu wote ambao naishi nao, marafiki zangu, mama zangu, sijui baba zangu, ya.
Unaweza kuambiaje kwanza watazamaji ambao wanatutazama kwa sikia leo?
Kuambia nawapenda sana na wazidi kunifuatilia Young Fisi kama Young Fisi, True Music kama True Music.
Okay.
Okay.
Ya Young Fisi kama Young Fisi, so tumeona mahusiano yenu yametrend sana kwenye mtandao wa kijamii. Ndio tunataka kwanza tuhakikishe kwa sikia leo ile ni kiki ama ndio real kabisa mpo kwenye mahusiano na Anita Queen? Okay.
Niko nishazoea bro. Sister, mimi nikuambia sijawahi kuzoea kupromote mambo ya kiki kwenye TV, mimi sijawahi kuzoea.
Okay.
Na ile ilikuwa kama vile yani ilazimishwa kuongea, maana walinitega nikaongea vitu ambavyo ndio kama hivyo tu.
Okay. Yaani walikutega wakina nani wakakutega mpaka ukaongea maneno kama na yale?
Si unaona TV nani Alexander Osa ya alinitega.
Okay. Okay.
Sikujua kama anaelekea kwamba mwenzangu anataka nitengeneze kiki.
Okay.
Ikatokea kama hivyo.
Yaani tuseme kwamba ni Anita pia naye aliingizwa kwenye kiki na wewe pia ukaingizwa kwenye kiki. Yaani tuseme for real wewe upo kwenye mahusiano kabisa na Anita Queen.
For real nipo.
Okay.
Lakini sasa sijui kama wamejuaje. Hiyo kujua ndio yani imenistua kwamba siku ile wagisi walivyoniuliza mara ya kwanza nistukaga sana.
Okay.
Haya ametokea wapi tena?
Amejuaje juaje?
Ndio.
Unashinda kuona kama sisi ni mashambenga. Eh? Yaani tuseme kwamba wewe kama wewe ulikuwa hutaki kuweka mahusiano yako public ama ulivyoulizwa swali ndio ukaingia kwenye mtego?
Mimi nilikuwa sitaki kwanza.
Okay.
Lakini nilivyoulizwa swali pia niliingia kwenye mtengo kama hivyo gisi ulivyoongea hapo.
Okay.
Ndio.
Sasa wewe kama wewe unaweza ukawaambia kwanza watazamaji, kwa sababu Anita pia naye kakiri kwamba yeye ana ujauzito wako, ni kweli? Na wengine pale naona wametoa comment kwamba sawa tutaona, kwani inarudigi nyuma. Ndio nataka kwanza wewe kama wewe, kweli alichokiongea yule binti kina uhakika kwamba kweli ni mjamzito ama vipi?
Ujauzito?
Okay.
Mimi sijui kitu kama hicho kabisa.
Haujui kitu kama hicho. Yaani maanisha wewe kama wewe ya hamjawahi kudate, yani tuseme.
Sasa hii mambo yetu hayo. Kama
Mambo yenu, yani tuseme mambo yenu kiaje?
ha?
Mambo yenu kiaje?
Haya ni kama tushawahi kudate ama hatujawahi hii inatuhusu sisi sasa.
Okay. Inawahusu nyinyi kweli, inawahusu nyinyi, sio kwamba mpaka tuingilie, lakini sisi kama sisi tuliyasikia.
Kuhusu mimba mimi ndio sijajua.
Okay.
Unasikia mimi sijui maana sijapewa taarifa yoyote na mtu ambaye. Yeah, so unaweza kutangaza mimba na mtu ambaye uko naye karibu unamwambia eti huyu fulani niko mimba yako hujamwambia.
Okay.
Haiwezekani. Mimi sijui kama yuko na sizani.
Na sasa ikitokea kabisa yuko ujauzito, wewe kama wewe utajichukuliaje ama utachukua yani attention gani akija kukwambia kwamba mimi kama mimi sasa hivi nina ujauzito wako, unaweza ukachukuliaje hilo jambo?
Ni mwanamke ambaye yuko kwao.
Okay.
Ndio. Naweza nikamwamini ni ya kwangu au siwezi nikaamini kama ni ya kwangu.
Yaani unataka kumaanisha mwanamke ambaye yuko kwao wewe kama wewe una date naye lakini haumwamini 100%.
Sio eti simwamini. Mwanamke unaweza ukamwamini 100%, mwisho wa siku anakuja kuangusha.
Okay.
So yote yanatokeaga kwenye maisha.
Yaani unasema wewe kama wewe hauwezi kumwamini 100%, anaweza kuja kukufelisha. Kiaje? Yaani unamaanisha upo naye kwenye mahusiano lakini sijakuelewa kiaje?
Oh, jani ongea hivi. Mwanamke unaweza ukamwamini 100%, lakini mwisho wa siku anakuja kuangusha.
Okay. Lakini unajua kusema kuja kuangusha unataka, yaani unamaanisha umwamini.
Namwamini ila inaweza ha?
Kwa asilimia ngapi?
Najua moyo sasa.
Kwa asilimia ngapi unamwamini?
Mimi nampa tone 80 20 za kutokumwamini.
Zingine za kutokumwamini. Okay, ndio hapo kwa kutokumwamini. Kitu gani hasa ambacho kinafanyaga mwanaume mpaka asimwamini mwanamke ambaye yuko naye kwenye mahusiano?
Kwanza ni mwanamke.
Okay.
Mwanamke hawaaminiki muda wote. Cha pili yuko kwao. Ndio. Mwanamke akiwa kwao ni mwanamke wa mtu. Siwezi nikajigamba ni wangu peke yangu. Wala kuja mwingine jamaa na mimi ni wangu. Sina hadi.
Naona maanisha wewe uko kwenu na wewe sio mwanaume wa mtu mmoja.
Ya, mimi bado ningali kijana.
Okay.
Ndio.
Yaani tuseme tofauti na Anita Queen, mahusiano yako mengine ambayo ushawahi kupitia, uliona utofauti gani wewe na Anita Queen?
Tofauti upo.
Kiaje? Anakupa nini ambacho yule mwingine hakupa?
Sio tena ananipa kitu ambacho wengine hawakunipatiaga.
Yaani tuseme.
Sio tu Kupenda tu labda tuseme ndio hivyo. Ndio nimeona
Kupenda kiaje? Wale wengine walikuwa wakupendi ama walikuwa kuja kutafuta brand kutoka na Young Fisi?
Sweet walikuwa wananipendi, nasema mimi ndio.
Wewe kama kiaje?
Mimi kama kupenda ndio hivyo.
Unampenda sana kuzidi yale mahusiano yako ya zamani.
Sweet nampenda sana. Kuna uwezekano wa kukupenda mwanamke sana na kutompenda sana, lakini unaona tofauti na wale ambao ulimpenda sana. Ndio.
Hivi kwa siku moja, twende kwanza taratibu. Kwa siku moja unamjulia hali mara ngapi?
Mimi mara tatu.
Mara tatu. Kwa sababu gani mara tatu?
Kawaida asubuhi, mchana, jioni.
Kwa sababu gani isipite hata sekunde hujawahi kusikia sauti yake?
Mimi inapitaga sekundi na sekundi, mbona hapo sasa hivi siongee naye? Ndio.
Inapitaga. Sasa sababu ya wewe kupita ni tuseme kwamba haumisi kila dakika na kila muda umfikiria ama vipi?
Wa mapenzi hivyo nakuwa kwenye filamu tu ndio kila muda mimi.
Kwenye filamu.
Namisi.
Yaani maanisha wewe yale maisha yako kwenye filamu, wewe kama wewe for real huwezi ukafanya.
Amnaga hiyo.
Hamnaga hiyo. Yaani tuseme kwamba leo akisema kwamba amekutumia SMS wewe ukashindwa kujibu mapema. Alafu mwisho wa siku ya kanuna kakaa na wiki hajakutumia SMS, wewe kama wewe utamtafuta ama utasubiri naye akubembeleze?
Sijui kama itatokea. Yeah.
Kutokea ni lazima kwa sababu kwenye mahusiano ukosi changamoto, ujue hivyo.
Anitumie SMS nikose kujibu.
Okay.
Vigumu, labda mimi mtumie akose kujibu.
Labda wewe umtumie akose kujibu. Sasa tuseme kwanza inaweza kuna zile emergency, unaelewa kwamba simu ipo chaji, alafu huku uko studio na huku studio unatakiwa ufanye ngoma kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu amekutumia SMS toka saa 11 ama saa alipo tu amka kitandani akakutumia SMS. Wewe kama wewe si ushachelewa kumjibu?
Yeah.
Utamueleweshaje ili akuelewe?
Akinuna, mimi nafika kwa namuelewesha, simu ilikuwa chaji sijui nini.
Ndugu mtazamaji, yani mpaka kwao anafika, yani anatambulika kama mkwe.
So kwao, nafika karibu na kwao pale.
Sijaongea mimi, umeongea wewe kwamba nafika kwao nifanyaje ni mbembeleze, si ndio hivyo?
So kwao.
Unafika kwao.
Nafika tu nyumbani pale karibu na kwao, natuma mtoto kama kupokea simu yangu. Yeah, kama kupokea simu yangu natuma mtoto nitie fulani, anakuja. Maana
Bado mna mapenzi ya kukutana kwenye miti, sio kukutana nyumbani.
nyumbani kwao.
Kwao.
Nafikiri waza ile simple.
Simple kiaje? Tunataka tufahamu mapenzi yenu bado ipo kwenye tu, unakutana sehemu, mnakaa, mnachili, mnapiga story, ama ndio ile ukisema una miss unasema leo naenda mpaka kwao niende kumwangalia. Ama hiyo hajaruhusiwa. Ama hajakupa hiyo nafasi.
Sijui hajaruhusiwa kama hajaruhusiwa, ila sijawahi kufika kwao hadi kwa sijawahi kufika hadi.
Haujawahi kufika kwao. Yaani hata mama yake humfahamu sura yake.
Namfahamu.
Kwa kumuona mtaani ndio unaambiwa mama yako mkwe, lakini hawajawahi kukutambulisha ndio mama yake.
Sasa damu ya mingi sasa.
No, si mimi nataka nifahamu, unaelewa? Kila mtu pale yuko live anataka kuangalia leo Young Fisi ameongeaje kuhusiana yeye na Anita Queen.
Ongeza kuhusu kazi.
Okay. Tunataka tumalize hapo ndio tuingie kwenye topic ya kazi ili tuende kufunga kipindi chetu.
Waga peke yake naambia mamangu nikamuona poa.
Okay.
Yaani nikikutana naye njiani namsalimia, sijui kama ananijua au anijui yote.
Hivi hata siku moja hujawahi kupiga simu kumwambia, nipashe kwanza mama yako simu ili nimjulie hali. Wewe kama mkwe mtarajiwa. Kwa sababu unajua suni tu hapo unachukua chombo.
Waga naongea tu na dada yake kwao basi.
Dada yake tu.
Ndio, mbele yake.
Kwa mbele yake pale na baba na mama ama yuko tu na mama?
Ana kaka zake, dada yake, wadogo zake,
Na baba yake pia. Na baba yake pia.
Babake. Ndio.
Na baba yake pia. Mbona kama kwenye swala la baba ulijibu kama kuchelewa, hauna uhakika ama nini?
Ndio.
Tunataka tufahamu.
Ndio babake pia naye.
Anaye baba.
Ndio.
Kabisa.
Si mimi nakwambia ukweli.
Okay, twende kwanza. Hivi ikitokea watu wanatoa comment kwamba wanataka kuona kazi wewe pamoja na Anita Queen, wewe kama wewe unaweza ukachukuliaje hiyo comment ambayo watu wanaweza kaliongelea?
Ya, ni msanii.
Okay.
Ni msanii kama mimi na mtu mshabiki wake anaweza penda afanye na mimi kazi. Mimi siwezi nikakataa.
Okay.
Hela zikikuja Young Fisi fanya na Anita
Yaani unapenda mpaka hela. Huwezi ukafanya kama mtu na mchumba wake mpaka atoe hela.
mtu na mchumba wake.
Okay. Tulia, tulia.
Kuna kazi na kuna mapenzi. Kuna kazi na kuna mapenzi.
Okay, si ndo nasema inatokea, yani mashabiki wanasema tunataka tuone kabisa for real kama kweli mnapendana na tunataka tuone kazi yako wewe pamoja na Anita Queen. Wewe kama wewe ndugu yangu, niambie kwanza, unaweza kufanya naye kazi bila kuomba pesa? Unasema da, nafanya tu kushikaji ama nafanya tu kwa sababu ni mchumba.
Ndio mazoea yakikuwa mingi hata mtu fulani ambaye nishazoea naye tuseme kama vile
Okay. Okay.
Kuna wale watu alafu kuna yeye kama mchumba ama yeye kama mke.
Ndio naweza kufanya naye kazi.
Unaweza kufanya naye kazi kabisa.
Ndio.
So usiitike tu kishikaji, unaweza kufanya naye kazi.
Naweza.
Ya before niliona kwenye status yako ya WhatsApp unaposti kwamba inawezekana mimi kufanya ngoma na Founder TZ. So kile kitu wewe kama wewe, watu walitoa comment gani ama walisema nini na wewe ukalichukuliaje?
Wengi walipenda.
Okay.
Ndio, wengi walipenda.
Okay.
Na mimi nikachukulia kama si watu wanavyopenda ndio si kazi yangu itasapotiwa.
Okay.
Ndio nikaamua itakuwa hivyo.
Sawa, ndio itakavyosapotiwa. Tuseme kama wewe unaweza kaambiaje watazamaji, kwa sababu pale uliposti kwa wale ambao wana namba yako ndio wakaona, pia kwa industry nzima ambayo inatutazama hapa nyumbani kwetu, unaweza kawaambiaje kuhusiana na issue ya kufanya kazi na Founder TZ, ama inategemea lini ama mwezi gani ama mwaka gani unaweza kufanya naye kazi?
Itachukua ni gani mwezi wa 8 hivi.
Okay.
Ndio mwezi wa 8 tutafanya kitu ikiwezekana, lakini si unajua
Okay. Ikiwezekana kiaje? Yani hujaongea na management ya kina Founder ama hujaongea na Founder mwenyewe?
waga mimi siongee na ambayo mimi natoa taarifa tu kwa management yangu, afu management wanaongea wao wao. Ndio.
Wanaongea wao kwa wao. Sasa ulivyoongea wewe kama wewe, ama alivyoona bosi wako ile status, yeye kama yeye alichukuliaje ama alikusupport?
Yaani masuala ya boss na boss tayari wameshaongea kuhusu hiyo swala, ndio.
Okay. Yaani sasa wewe kama wewe unaweza kuwaaminishaje mashabiki ambao wanatutazama?
Yaani soon tu tunafanya kazi na Founder TZ.
Sema tena vile
Founder TZ.
unamkubali kwa asilimia ngapi yule dogo?
Ah, dogo anajua, anajitahidi kabisa. Ndio.
Anajua, anajitahidi kabisa. Ukisema anajua anajitahidi kabisa, ni neno moja ama ni neno moja tofauti?
Anajua, anajitahidi.
Okay.
Yaani namaanisha anajua tena anajitahidi.
Na yani tuseme kwanza kabla ya hapo, swali ambalo nimekuuliza hapo kabla, unakumbuka swali moja?
Nauliza, nakumbuka maswali mengi tu.
Ule swali gani?
Ya kutoka kwa Founder au kutoka kwa Anita Queen.
Tuseme kwamba yani maswali, yani hapa tulivyoongea, maswali ambayo nimeanza na wewe mwanzo, unaweza kukumbuka hata swali moja ambalo nimekuuliza?
Naweza.
Kama swali gani?
Kama uliniuliza kama unafika nyumbani kwa Anita Queen.
Aha, tuende kwanza hapo. Kwa sababu gani umesema kwanza kuhusiana kufika nyumbani kwa founder kama founder hiyo sorry, yani kufika kwao Anita Queen, kwa sababu gani hiyo swali imeingia sana kwenye akili yako?
Waga mimi naogopa sana. Maana swali ambayo hiyo swali imenikaa kichwani maana na fika kule.
Unaogopa sana.
Mjini kwa yani hadi viko kichwani.
Kufika kule. Yaani hata tugega siku moja ukafika mpaka siku mnaoana.
Itawezekana? Itawezekana, ikiwezekana nitaenda.
Yeye kama yeye hajawahi kufika hata nyumbani kwenu hata siku moja?
Ashawahi?
Ashagawahi.
Ndio.
Mama yako anamfahamu?
Ndio anamfahamu.
Ulimtambulisha kama nani, rafiki ama mchumba mtarajiwa? Naomba yani unijibu vile ambavyo nimekuuliza.
Pesa changa.
Okay. Okay. Swali gumu hilo, naomba unijibu tu. Watazamaji wanakutazama. Usifikirie sana, ukifikiria inamaanisha kwamba ulimtambulisha kama rafiki.
Kama rafiki wa karibu.
Kama rafiki wa karibu. Yaani
Niambia sasa kisa nini? Kisa nini?
niseme kwanza kisa nini mpaka ukafanya hivyo?
Kisa sijaruhusiwa kuoa.
Okay.
Ndio.
Lakini umeruhusiwa kutongoza.
Hamna mzazi ambaye anaruhusu mtoto wake, wewe anza mtoto wangu, hamna. Ila kuna mzazi ana utundu tu.
Ni utundu.
Tunajijengea sisi wenyewe.
Sasa ikitokea sasa ndio hivyo, mtoto ndio kashakuwa mimba tayari, sasa unampeleka wapi?
Mtoto anaenda kwa baba yake.
Anaona kwa babake na hujaambiwa kwamba wewe.
Mtoto anaenda kwa baba yake, mtoto ambaye yuko tumboni anaenda kwa baba yake.
Yaani for real utamchukua.
Si wewe ni
Yaani niseme kwamba ndugu mtazamaji wa Kasaco TV na ndugu ambaye unatutazama, unaleta shobo kwa Young Fisi, ana mtu wake, ana kibebe chake muda wote. Yaani kila time wanaongea, kila time, yani tuseme soon ndo ndoa yani ndoa kabisa inatarajiwa kufanyika. Hey, hey. Okay, unaweza kuambiaje kwanza asiowapenda kwenye mahusiano yenu?
mimi sio mbea, sijuagi maneno ya hivyo.
Tuseme kwanza wewe unaweza kusema neno gani kwa mwanamke ambaye analeta shobo wakati wewe ushakuwa na mtu wako?
Mimi ningali kwetu. Kwa hiyo mwanamke
Okay. Yaani mwanamke akijileta?
sio akijileta. Mwanamke hata nikipenda naye tena inawezekana nadhani nikamuoa Mbeya, Anita Queen.
Okay.
Yote inawezekana.
Inawezekana kiaje? Wewe unatakiwa uaminishe watu kwamba upo kabisa real kwenye mahusiano na mtu wako. Yaani mpo kwenye utani, mpo serious na maisha. Okay?
Okay.
Unaweza ukasemaje neno moja kwa ajili ya wale ambao wanaleta shobo kwa mtu wa watu, wa mtu wake?
So, kwa hiyo mwanaume akikuwa kwao hajaoa ni mwanaume wa kila mwanamke, na mwanamke akikuwa ni mwanamke wa kila mwanaume kama hivyo. Ndio.
Kwa kila mwanaume kiaje, unataka kumaanisha kwamba Anita hajatulia ama wewe hujatulia?
Hamna, mimi sijaongea hivyo.
Yeah.
Lakini umesema leo kwamba mtu akiwa kwao sio wa mtu mmoja.
Ya, mimi ngoja nikupe kitu. Naweza nikaweka kama Anita ananipenda sana, kumbe anipenda na mtu mwingine ambaye anampenda. Ya, yawezekana yote. Ndio.
Sasa tuseme kwamba kitu gani ambacho wewe unaona kabisa Anita kabisa hakupendi? Kitu gani? Kwa sababu huwezi kuongea hilo neno wakati Yawezekana.
Mimi nasema yawezekana. Ndio. Kama hivyo tu.
Ya, sawa, tuende kwenye kazi. Tunatarajia lini kupata vitu konki? Ulisema kwamba tarehe, tunataka tujue tarehe ya siku ya Founder TZ wewe kuingia naye location ama kuingia naye studio.
Founder TZ. Siku ya kuingia studio bado hajatolewa. Yo, nasubiri leo hivi brother akitoka kuongea na manager kule. Ndio tutaangalia siku ambayo itatolewa kama hivyo.
Okay, neno moja kwa ajili ya TV yetu pendwa Kasaco TV, unaweza kaongea neno moja kama hutojali.
Kasaco TV wazidi kuwafuatilia kina Kasaco TV, Maisha Ashanti. Okay, pia mzidi kufuatilia channel ya True Music, Young Fisi, follow Dalton Gwiji, sijui Ibra, sijui akina Malv Boy. Ndio, ila msikose kumsupport brother yangu P-Boy. Basi.
Okay, sorry, ndio tunaenda kufunga kipindi ndugu mtazamaji. Nilisikia jina fulani amazing sana. Ameongelea kwanza tusikose kumsupport brother yake P-Boy. Kwa sababu gani uliongea P-Boy?
Kwa ni brother ambaye anamkubaliki tu. Ndio.
Unamkubaliki sana.
Namkubali tu. Ndio, namkubali kwa kazi zake ambazo anazofanya, anafanya kazi nzuri. Ndio.
Okay, asante. Ulikuwa nami Ashanti Mama Brand, tulikuwa tunapiga moja mbili na Young Fisi. Kale kajina kako ke?
Call me baby.
Aha. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ule wa kwanza kupata maudambwi Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.